TV ikafika katika kijiji cha Ihenga na kushuhudia nyumba hizo zikiwa zimebomolewa, ambapo wahanga wa tukio hilo wamesema kuwa wameanza kuishi katika eneo hilo tangu mwaka 1999 na kuiomba serikali iwape msaada.
Iliyokuwepo tukaiangalia tukakuta wameanza kupiga moto ile nyumba, wakahamia hapa wakaanza kubomoa na penyewe. Sasa kwa upande huo ninaomba mwanamke mwenzetu Rais atusaidie, atusimamie. Sisi watu wa kijijini tunahangaika sana. Mimi miaka humu nimeingia nina miaka mingi sana, tangia 99.
Histori ya eneo hili 99, wanajeshi wastaafu na raia wema. Ndiyo haya leo, tizama leo tumeathirika. Usaidizi ni upo katika serikali na hatuna eneo tena la kwenda kufanya makazi. Tutalipata wapi? Tutaishi wapi? Na mali zetu hapa zimeharibika kila kitu, na hata na hela vitu vingi vimeharibikia humu.
Alafu isitoshe maeneo haya tumepimiwa kwenye hati miliki, tuna vipande vile vya kupimiwa. Inakuwaje tena sisi tunakuja kunyanyasika namna hii? Kwa kweli hili swala limetuumiza sana. Mimi nimeathirika, nyumba yangu imebomolewa, vyakula vyangu vinatapakaa na mali zangu nimepoteza.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ihenga Bwana Saidi Kurunju pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Ihenga Bwana Aidan Mbasha walikuwa na haya ya kusema.
Kaya zilizoathirika na kuvunjwa kuchomwa moto ni kaya 21. Na katika miji hiyo kuna watu wasiopungua 89 wanaishi, watoto, vijana, mama na baba na vikongwe. Hao sasa hivi hawana makazi pa kukaa kama ulivyoshuhudia. Wengine wameweka tu neti zao wanalala, wengine wameweka tu matofali wanalala. Kwa hiyo sasa hivi pa kwenda hakuna, na mimi nilijaribu kuomba shuleni pale labda wapate nafasi, lakini wengine wamesema tuna mali zetu kwa hatuwezi kuondoka.
Wanasema eka 100, na katika eka 100 huyu bwana ambaye anasema yeye amepewa humu, watu walikuwepo toka muda mrefu sana. Yeye alikuja kuonyesha wakati watu wakiwa ndani na hajapimiwa, wanafanya kukadiria tu eneo ni watu wamekaa kihalali humu. Lakini mpaka leo hii kwenye serikali kuu hakuna msaada wowote. Na sisi kijiji tumezaliwa kijiji kipya kina msimu wa pili, yani kwa kutoka kwenye kijiji mama ambacho kilikuwa ni Mofu.
Zungumza kwa njia ya simu akiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam, mwekezaji wa shamba hilo Bwana Mohamed Suleiman Arfan ameeleza uhalali wa juu wa umiliki wa shamba hilo.
Mimi na shamba yangu tangu mwaka 2010 tulikuwa na katika mahakama. Kwanza tulianza baraza na heka 100 nilinunua kihalali kutoka kijiji wa Mofu. Hawa walikuwa na shida, serikali ya kijiji ya Mofu wakaniomba kununua hii. Hata katika mkutano wa hadhara wa kijiji, mimi nilikuwa nimeomba sehemu nyingine kwa ajili ya convest. Wamethibitisha hii heka 100 kwa mkutano mkuu wa kijiji wa Mofu, wakati ilikuwa Ihenga hamna.
Kutoka Morogoro, Edna Fidelis, EATV.